Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
That God created is a matter made up of molecules and atoms, and each body, doesn't matter what it is, it has an electromagnetic frequency. You have an electromagnetic frequency, this table has an electromagnetic frequency, the rock, every single thing emits a radio electromagnetic frequency. What we do simply is identify the radio frequency of the water. Now, the frequency changes based on the chemicals and the molecules that are inside this water. If there's more salt, the frequency is different. If there's less salt, the frequency is different. If there's more sulfate, if there's less sulfate, if there's more fluoride, it's a compound. Each compound has a very specific frequency to it. We simply identify this frequency. And that's how we get the result that we are looking for. But the good news is you don't have to trust us, okay? You don't have to take my word for it, all right? What we do is we will identify the point and you drill and you will see the result immediately. So there's zero risk for the government. The only thing that we are asking from the Ministry of Water is to facilitate our work so that if we need permits, if we need licenses, if we need to bring in equipment, if we need to go into different areas, we need the facilitation to make these challenges easier for us.
Moja ya changamoto kubwa wakati mwingine baadhi ya maeneo kukosa maji kwa sababu ya uwepo wa teknolojia. Kwa mfano Tunduma, Ngerengere, Kiomboi pamoja na maeneo mengine mbalimbali wamepata changamoto sana ya maji kwa sababu tunakwenda na teknolojia ambayo tunakuwa nayo kama wizara, tunakosa maji, lakini hawa wenzetu leo tumekuja kuwatembelea, wana solution ya kuhakikisha teknolojia hii ambayo tutakayotumia wapi tunaweza kupata maji. Ni jambo la kushangaza kwa sababu ni teknolojia ambayo inakuonyesha wapi maji yapo na utayapata umbali gani, kwa wingi gani na hali ya ubora gani ambao unauhitaji. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, kuwa na watu aina ya Firdaus ni baraka. Kwa hiyo hii ni baraka kubwa sana katika wizara, na imani dhamira ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani tutakwenda kuitekeleza kwa wakati, na sisi kama Wizara ya Maji tunatoa ushirikiano kwa Firdaus na tupo tayari. Mimi binafsi naona nimechelewa kuwafahamu Firdaus, nilitakiwa niwafahamu jana, lakini kwa kuwa tumeshawafahamu leo, basi tupo tayari kushirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua tatizo la maji. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asante. Thank you.
Tunaendelea kushirikiana naye kwa ajili ya uwekezaji huu anaofanya, kwa sababu moja, tunajua Mheshimiwa Rais ana support uwekezaji kwa kiasi kikubwa sana, na hata juzi jana wakati anapisha Mheshimiwa mawaziri alisema kwamba moja la jukumu alilompa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete ni kwenda kutafuta ajira, na alisisitiza kwamba Mheshimiwa Waziri anachotakiwa kufanya ni kuleta uwekezaji, kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya kuongeza ajira. Ajira ndio hizi Mheshimiwa Waziri, kama unavyoziona. Tuna hakika kwamba vijana wengi wa eneo hili watapata ajira hapa na wataweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye familia zao.
Kwanza tunakushukuru na tunakupongeza kwa kuja katika eneo letu hili la kijiji cha Choda kwa mwekezaji huyu. Hapa jumla tuna ekari 11,700 ambao mwekezaji huyu amezichukua kwa ajili ya kuwekeza. Mara ya kwanza alilipa fidia ya ekari 1,700 takriban shilingi milioni 240. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, mwekezaji huyu amefungua ekari 400, lakini akakutana sasa na changamoto ya maji ambayo ndio imekuleta leo hapa kwa ajili ya kuangalia ni jinsi gani tunakwenda kutatua changamoto hii. Changamoto ya maji ilikuwa kubwa, lakini baada ya hapo alitafuta watu wengine ambao wanaweza wakafanya usanifu katika eneo hili na kupata maji. Ameona kwamba maji katika eneo hili yanaweza yakapatikana umbali wa mita 600 kwenda chini ya ardhi, na ndio teknolojia kubwa ambayo ameipata. Lakini mwaka 2022 mwekezaji huyu aliongeza tena ekari 10,000 ambayo anakwenda kulipa fidia ya takribani a half a million US dollars. Ni kama bilioni 1 point something. Lakini kwa kufanya hivyo aliona apanue uwekezaji wake na kwa kweli serikali iweze Kuona nini ambacho kinafanyika. Mheshimiwa Waziri, mimi ni kushukuru kwa kufika hapa. Jambo hili kwa kweli ambalo linafanyika katika halmashauri ya wilaya Ikungi na Singida kwa ujumla litakuwa ni kichocheo kikubwa cha maendeleo katika kilimo. Maana yake mwekezaji huyu anaenda kufungua nafasi za ajira, anaenda kufungua masoko na vile vile biashara itafanyika hapa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, mwekezaji huyu ana gari la kuchimba maji karibia kilomita 1 chini ya ardhi, ambao teknolojia hii haipo Tanzania wala East Africa. Anaomba sana kupata exemption ili gari lile liweze kuingia, kwa sababu tayari ameshapata maji kwenye eneo hili. Sasa akiingiza gari hili ataweza kuchimba maji yale na utaona kilimo cha eneo hili kitakwenda kubadilika. Nikukaribishe sana kakaangu na Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wewe ni msikivu na umetumwa na Mheshimiwa Rais kama ambavyo anasema kwamba tufungue masoko, tuvutie wawekezaji na kufungua ajira. Kinachofanyika hapa tunatekeleza yale ambayo Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Samia Suluhu Hassan anataka tuyafanye. Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe uweze kuongea na hadhara hii na labda sasa utatoa mwelekeo wa kile ambacho mwekezaji anakitaka.
Majina naitwa Shabani Idi Muhimbani, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Ikungi. Mheshimiwa Waziri, sisi kama Chama cha Mapinduzi kwa kweli tumefurahishwa sana na uwekezaji huu ukizingatia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi 2020 mpaka 25 imeeleza bayana namna ya uwekezaji na kuwasogezea wananchi huduma karibu. Sasa huyu mwekezaji amekuja kutanua wigo wa ajira kwa wakazi wa eneo hili, lakini hasa kwa vijana wa eneo hili ni moja ya kupunguza ama kuongeza ajira katika maeneo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tukuombe na tukaribishe katika wilaya hii, lakini mwekezaji huyu amekuwa na maombi kadhaa ambayo yanaweza akamsaidia sasa akatanua wigo na kuhakikisha kwamba eneo lake linafanya kazi vizuri. Kama ambavyo mmekuja leo kuangalia namna ya uhaba wa maji kwenye eneo hili, basi anapoleta maombi yake ya kupata kibali cha kuchimba maji na kutanua shamba hili liweze likafanya kazi, aweze kupokelewa kwa haraka ili wakazi wa kijiji hichi na vijiji vya jirani waweze kupata ajira ambazo zitatokana na
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.